Mjomba Ashante, kwa nini vijana wanakuwa wanafeli?
Yeah.
Kwa sababu wamebaki magetoni, hawajaamua, hawajajiamini au imekuwaje?
Sahihi, vijana wengi wanafeli kutokana wengi wanaogopa kutembea. Ushaona Gabo? Like me, mimi nimezaliwa Vingunguti.
Ndio.
Lakini nikaenda hadi Manzese, Kigogo, kote ujue kutafuta muamala au mwafaka maisha yangu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Nikaona haitoshi, nikaenda tena South Africa.
Ndio.
Kote kupambania maisha yangu.
Sawa sawa.
Na kwa sababu nimelisi jina tu, yaani sina hata cha kulisi pale mtaani, si unajua. Ndo ukakuta naenda South Africa, naenda wapi? Tunakutana na maisha ambayo mtu anakatiwa pasipoti, si unajua zile, na ndugu zake wa kule kule wanamkatia pasipoti ili mradi yeye ndo aende.
Aende juu.
Lakini unakuta upambanaji wangu mimi mpaka naingia kule ni tofauti na yeye.
Na mtu fulani ile anamtegemea nani, anamtegemea nani?
Sahihi, sahihi. Yaani ndo maisha yale ambayo mimi nyumbani niliyakosa.
Sawa sawa.
Namkuta mtu anaishi South Africa.
Ndio.
Kwa hiyo ujue ukiogopa kwenda sehemu fulani au ukiogopa kufanya kitu fulani, huwezi ukatoboa.
Sawa sawa.
Huwezi ukatoboa kutokana kama hii logo niloivaa toka magetoni. Hii logo hii mwanangu kaka Gabo. Yaani mimi mwenzako naipenda, kwanza nikivaga tu nasikia raha.
Sawa sawa.
Kutokana kutembea dai bwana, kutembea raha askari wangu.
Kutembea elimu.
Kutembea ni elimu. Hata vitabu vya dini yenyewe vimeandika.
Vinazungumza, ndio.
Tembeeni fikeni mpaka China.
Sawa sawa.
China kuna watu wanapaa kweli ujue.
Sawa sawa.
Wale wanaongea wanainuka, wapo watu wale.
Sawa sawa.
Si unajua zile. Sema kutoka nao hujatembea utakataa. Si unajua zile.
Lazima uwe mbishi.
Utakuwa mbishi, si unajua zile pale.
Ndio.
Yaani kuna maisha mbalimbali. Na wale wapenda slope wale ndio unakuta namna gani wanakuja kuviponza namna gani. Mchongo wa namna gani? Wasemaje mkali wangu?
Kweli Ashante. Mungu dereva.
Sahihi.
Mungu dereva.
Kwa hiyo unakuta kuna maisha mengine unajitengenezea, mengine unayataka mwenyewe.
Sawa sawa. Maisha of course ni kujitengenezea. Kuyataka wewe mwenyewe umeyataka.
Sahihi.
Kwa sababu gani? Mimi nakumbuka story ambayo inawezekana mtu kwa mfano ndo imetokea bahati mbaya mtu labda kaisha.
Sahihi.
Mwanangu ukiisha kule iko ukumbe unavyojitakia wewe. Wewe unavyotaka ndo utakutana vile vile. Lakini ukiwa umekaza mjomba nini na makao unakuwa kama manduna wengine.
Sahihi.
Dada, sehemu gani vijana wanakuwa wanafeli?
Kwenye kujitoa.
Kwenye kujitoa.
Yeah.
Kijana lazima ujitoe.
Kijana lazima ujitoe, ujisacrifice.
Ujisacrifice. Kwa sababu kama sisi watoto ambao sio royal family. Royal family mimi ninavyofahamu, kwa mfano mtu kazaliwa baba yake diwani, sio mama yake nani, nani mwalimu, sio umeelewa vizuri bwana, wale tunaita royal family. Ushanifahamu? Wana mikakati na wana utaratibu.
Ndio.
Lakini kuna sisi ambao tulikuwa hata ukienda shule, we nenda tu shule utajua mwenyewe.
Utajua mwenyewe.
Ukirudi baridi, ukisoma we freshi, lakini tunataka tuone unavyoenda shule
Sawa, ukifaulu, ukifeli,
Na
na kurudi.
shule na kurudi nyumbani.
kurudi.
Au sio bwana?
Sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo kujitoa, vijana wengi wanakuwa wanafeli.
Wanafeli.
Ashante. Vijana kwa nini wanakuwa wanashindwa kujitoa?
Yeah.
Yaani kwa nini mtu anashindwa kujitoa? Bwana mimi sweat.
Uoga, uoga kaka.